Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimia kupitia jina la Yesu. Popote ndugu zangu unaponisikia na unapousikia ujumbe huu, nimekuja kwenu nikiwaletea ujumbe mzuri wa Yesu Kristo. Ndugu zangu, ninaomba uweze kuupokea, maana nimekuletea zawadi, maana nimekuletea ujumbe huu ukutoe mahali ulipokuwa na kukupeleka maeneo mengine. Ndugu yangu, yamkini unasumbuliwa, yamkini unapata shida juu ya mawazo unayoyawaza, juu ya maneno unayoyaongea. Ndugu yangu, napenda kukwambia usitoe nafasi ya kuweza kumruhusu adui ili aweze kukushambulia. Ndugu yangu, ya kupasa utulize moyo wako, ya kupasa ufikiri yale maneno unayoyaongea. Je, katika maneno hayo unayoyaongea ni mazuri na yanampendeza Mungu? Ikiwa hayampendezi Mungu, waweza kuchukua shauri la kuweza kumrudia Mungu katika siku hii ya leo. Ndugu zangu, yamkini unatembea ukiwa unajua ya kwamba unateseka, unatembea na maumivu mengi. Yamkini ulitamkiwa maneno yasiyokupendeza, ukaumia, moyo wako ukaumia. Leo hii nimekuja nikuletee ujumbe huu ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anakupenda. Anatamani kuona ukibadilika. Anatamani kuona ukimrudia. Anatamani kuona ukiziacha dhambi. Anatamani kuona ukiyaacha matendo yasiyompendeza Mungu, wala matendo yasiyomlingana Mungu. Ndugu yangu mpendwa, ninaomba usiyafanye, kwa sababu unapoyafanya mambo kama hayo, maneno mawazo hayo, unapotenda dhambi za namna hiyo, jua kwamba unamuumiza Mungu, jua kwamba unamkosea Mungu. Leo hii nimekuja kwako nikwambie kwamba badilisha matendo yako, badilisha usemi wako. Ndugu yangu, itakuwaje utakapoongea maneno mabaya? Itakuwaje utakaporuhusu moyo wako mbaya mwisho wa siku uweze kuukosa ufalme wa Mungu? Ndugu yangu, sina maana kwamba nimekuja kwako nikwambie endelea kufanya hayo. Hapana. Isipokuwa nimekuja kukwambia kwamba achana na njia hizo, achana na matendo hayo unayoyafanya. Ikiwa wewe unatukana, unaona kabisa katika hayo matukano uliyoyafanya umepata amani, umekosa kutetemeka, hujahuzunika kitu chochote, ndugu yangu, hicho unachokifanya ni moja ya kitu ambacho kitakachokupelekea uweze kumkosa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekuletea Yesu maishani mwako. Nimekuletea Yesu aweze kukufundisha. Nimekuletea Yesu aweze kukusaidia juu ya yale mambo, juu ya yale mawazo unayoyawaza, ili uweze kuwaza vyema, ili uweze kumwabudu Mungu. Ndugu yangu, ikiwa wewe Unatembea katika matukano, unatembea katika ujambazi, unatembea katika uchawi, unatembea katika wizi. Leo hii ninakwambia ndugu yangu, huo wizi haukupeleki maeneo yoyote. Huo ulevi haukusaidii kitu. Huo ulevi haukupi kitu chochote chenye kukuletea manufaa yoyote, bali ni ya kukuingiza motoni, bali ni ya kukufanya uweze kukosa ufalme wa Mungu. Leo hii nimekuja kwako nikwambie ya kwamba mrudie Mungu, mrudie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna sababu ya kuweza kumkataa wala kumpinga wala kumkimbia, kwa sababu njia yetu na safari yetu hatuwezi kusafiri pasipo kupitia mlango ulio wa Yesu. Ni lazima uweze kutembea katika njia ambayo Yesu anaipenda. Ndugu zangu, hayo ndiyo nilitaka niweze kuwaletea mchana wa leo. Ndugu yangu, hakuna haja ya kuweza kushipaza shingo. Hakuna haja kuweza kushupaza maamuzi hayo ambayo nimekuletea, ambayo Mungu ameyatuma kwangu niweze kukuletea, bali hayo aliyoyaachia Mungu ndani yangu nikuletee ni ya kuweza kukuokoa, ni ya kuweza kukusaidia, ni ya kuweza kukufikisha katika ufalme wa Mungu. Mpokee Yesu ndugu yangu, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achana na mambo mabaya, achana na matukano, achana na mambo mabaya yanayofanana na hayo ambayo nimekwisha kuyazungumza. Mrudie Mungu, mrudie Bwana, mtumikie yeye, tumikie kama hautoweza kumtumikia tena. Wewe kinachokupasa uweze tu kutembea katika njia ambayo Yesu anayapenda. Hayo ndiyo nimeguswa nikwambie. Hayo ndiyo nimegusa nikuonye. Nikifikiri maisha unayoyapitia hayatokupeleka mbinguni, bali hayo matendo unayoyafanya ni ya kukufikisha katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo ndugu yangu, ikimbie jehanamu, ukimbie uovu, umrudie Mungu. Ukimbie uovu, ikimbie dhambi, uje kwa Yesu. Yesu anakupenda. Yesu anacho kitu cha kukupa ambacho paka utakapokipokea kitakuletea faida, kitakuletea amani. Lakini hizo dhambi, hayo matukano unayoyafanya ni ya kukuingiza, ndiyo kuni itakayokuteketeza ndani ya ule moto. Yamkini unafikiri kwamba labda ninatania, labda nimekosa muda wa kufanya na ndiyo maana nimeyaleta haya. Hapana ndugu yangu, nimeyaleta haya ili yaweze kukugeuza. Wewe ndio unajua unatenda dhambi ya namna gani. Wewe ndio unajua unaishi katika maisha gani. Ikiwa wewe unatembea katika maisha yasiyompendeza Mungu, wewe njoo kwa Yesu ili Yesu akubadilishe, akupe amani, ili uweze kumtumikia yeye, ili uweze kumwabudu yeye, ili uweze kumsikiliza yeye. Hautotamka kitu chochote ikiwa wewe umempokea Yesu. Hautotamka kitu chochote kibaya, bali utatamka maneno mazuri, maneno mazuri yenye kuleta afya, yatakayoileta amani katika maisha yako, yatakayoleta amani katika njia yako, katika matendo yako. Leo hii nimekuja kwako nikuonye. Leo Mungu ameachilia ujumbe huu kwamba nikuonye, nikwambie, achana na mambo hayo, achana na ulevi, achana na uzinzi, achana na ukahaba, achana na ujambazi, achana na wizi, achana na ulevi, achana na uchawi, achana na matendo yanayofanana na mambo kama hayo, bali mambo hayo ni ya kukupeleka jehanamu. Ndugu yangu, kama jinsi nilivyokwisha kusema, ikimbie dhambi, mpokee Yesu. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ndiyo maana akasema kwamba ninaenda mbinguni kuandalia makao, ili pale yeye alipo basi na mimi na wewe tuweze kuwepo. Ndugu yangu, tamani uweze kuifikia siku hiyo ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yetu, ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yangu na wewe. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Matendo hayo unayoyafanya yatakufanya uweze kukosa ili lile eneo ambalo Mungu amekwenda kuliandaa ili mimi na wewe tuweze kuishi. Ndugu yangu, unawaza nini moyoni mwako?